Tumekuja hapa kwa ajili ya mambo makuu matatu. Tutakuwa na mkutano ambao tunaanza Jumapili Kagera Muleba, unaitwa UNCHAINED Buganguzi. Ni mkutano mkubwa pamoja na conference ambayo tutakuwa nayo kwa wiki nzima. Kwa hiyo tumekuja na wageni, Murphy yuko hapa sasa hivi na Tisha wako hapa, kuna wageni wengine wawili watakuwa wanakuja Jumamosi kwa ajili ya hiyo kitu. Lakini pia tutakuwa na UNCHAINED Worship ambayo itakuwa tarehe 21 Januari hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo hivyo ndio vitu vikuu vitatu: mkutano, Buganguzi na conference pamoja na UNCHAINED Worship ambayo italeta wanamuziki wakubwa hapa Tanzania katika kumwabudu Mungu na kumsifu Mungu kwa pamoja. Na itakuwa ni worship ya mkesha, itakuwa ni mkesha siku nzima.
Unaweza kututajia pia list ya baadhi ya wasanii ambao waimbaji watakao kuwepo?
Waimbaji watakao kuwepo watakuwa Paul Clement, John Kavishe, Essence Worship na wengine ambao mimi sijakaa sana kufahamu.
Tumepata salamu kwamba ni mtu ambaye amekuwa akisupport Christian kwa muda mrefu hususan kwa UNCHAINED.
Yes.
Unaiona wapi group ya UNCHAINED kwa miaka kadhaa mbele?
Group ya UNCHAINED kwa miaka, maono ya group ya UNCHAINED ni kuweza kuinua vipaji ambavyo vipo vimeshindwa kuinuliwa, especially katika mziki wa Kikristo, mziki wa gospel. Wapo watu ambao wanajua kuimba, wanajua kufanya vitu lakini wameshindwa kuinuka. Kwa hiyo UNCHAINED iko pale ili tuweze kuinua hivyo vipaji. Kwa hiyo ndio tumeanza na tutakuwa na hii tarehe 21, lakini pia tuko katika maandalizi ya kuwa na UNCHAINED kubwa siku ya 7/7 ambayo italeta wanamuziki kutoka hapa Tanzania, kutoka Marekani, lakini pia kutoka katika nchi za jirani na hapa Tanzania. Sawa. Kwa hiyo tunataka, lengo letu ni kuinua vipaji vya katika muziki wa gospel ambavyo havijapata watu wa kuwainua.
Okay. Sawa. Kuna swali lolote?
Sawa.
Nadhani iko sawa.
Iko sawa.
Ongea na Bishop.
Pastor, labda kidogo.
Anything you have anything to say or watu watarajie nini?
Well, we're just excited to be here in Tanzania.
Tumesisimka sana kuwepo hapa Tanzania.
We are excited about bringing the gospel.
We are excited. Tumesisimka kwa ajili ya kuleta Injili.
And we are honored to be welcomed by so many people here in Dar es Salaam.
Tumeheshimiwa sana kupokelewa na umati wa watu wengi.
The biggest thing is we're expecting to see a very powerful move of God.
Tunatarajia kuona mkono wa Mungu wenye nguvu ukitenda kazi.
So we just pray that everybody comes with an expectation to see God.
Tembeka. Daudi ni mwanangu wa kwanza na naishi Marekani, lakini nimeandamana naye kwa ajili ya kusupport huduma ambayo ni ya UNCHAINED ambayo imeanza sasa kutoka Marekani na kuiathiri Tanzania kwa namna ya kusifu na kuabudu Mungu kwa njia ambayo sio ya kawaida, kwa njia bora na kubwa zaidi ya kawaida. Kwa hiyo nitakuwepo hapa kwa ajili hiyo, lakini mimi nitakuwepo kwa ajili ya kutembelea makanisa ambayo ni ya Gospel Power Community Church ambayo yapo hapa Dar es Salaam na nchi nzima. Ndio sababu niko hapa. Ndio.
Kwa hiyo utakwenda Muleba. Muleba watu watarajie.
Muleba nitakwenda. Watu watarajie Mungu kujifunua kwa namna ambayo itaokoa roho zao, itaponya miili yao, itapatanisha ndoa zao, itainua hata wale ambao walikuwa wamejidharau, wamefikiri basi wameshamalizana na ulimwengu huu, lakini Mungu atawavuta na kuwaleta kwake, kwa sababu anasema mimi nikiinuliwa juu nitawavuta wote kwangu. Kwa hiyo tutakuwepo kwa siku hizo 8 kuanzia tarehe 10, tarehe 9 mwezi wa Januari mpaka tarehe 16 mwezi wa Januari, asubuhi tukifanya conference na mchana tukifanya crusade.
Naitwa Sigrid Elivahae, kuna UNCHAINED, nipo kwenye timu katika eneo la uimbaji. Mimi ni mwimbaji naimba. Yes.
Hasa kubwa ambalo leo linakutanisha hapa ni nini?
Tumekusanyika mahali hapa kwa ajili ya kumpokea ambaye ni mbeba maono, naweza kuzungumzia wa UNCHAINED. Yes, kwa tumekusanyika mahali hapa kwa ajili ya kumpokea na kumkaribisha Tanzania.
Group lina muda gani na hasa kubwa mnafanya nini kwenye UNCHAINED?
UNCHAINED, jambo kubwa ambalo linafanyika ni katika Kukuza au kusupport vijana wenye vipaji, wenye karama mbalimbali. Lengo ni kijana afahamu kwamba kwa kipaji alichokuwa nacho, talent aliyokuwa nayo, ujuzi wote aliokuwa nao, anaweza akautumia katika namna ya kumtukuza Mungu na kufanya jambo kwa ajili ya Mungu. Yes.
Malengo?
Malengo ni ku personal, I can say kwamba ninachoelewa kwamba ni kuspread the gospel and to make Jesus Christ famous through UNCHAINED, kupitia vipaji vya watu au vijana walivyokuwa navyo.
Na matukio gani mnatarajia kufanya Tanzania na wageni waliokuja?
Tukio kubwa ambalo tunatarajia kulifanya tarehe 21 ni worshiping with no limit, no clock, no time. We just worship God. Ndio tukio kubwa ambalo tunalitazamia kulifanya.
Tuimbie kidogo basi.
Wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Alfa na Omega, umetukuka. Wewe ni mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe Mungu. Thank you.
Yeah.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya. Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.